Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross tunaona ni kama wako serious hivi. Kuna wengine wanasema kwamba penzi lao haliko serious kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa upande wangu mimi naona kama liko serious kwa sababu tunaona baada ya show ya Rick Ross kule Dubai, tunaona hata Hamisa Mobetto aliweza kuelekea kule Dubai na tukaona kidogo kitu kilichoweza kutokea ni kwamba Hamisa Mobetto aliweza kufika kule Dubai na kuonana na Rick Ross, lakini baada ya hapo tukaona the way ambavyo watu walivyoweza kushangazwa na kitendo cha Rick Ross kuweza kumtumia bidada tiketi ya ndege, lakini pia kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kustay together. Na hata baada ya Hamisa Mobetto kurejea Tanzania, tunaona ni kama penzi likaendelea kama kawaida, au sio? Sasa basi, yeye mwenyewe Hamisa Mobetto alituambia kupitia interview yake na kusema kwamba Rick Ross atakuja kuwekeza Tanzania, na baada ya kuja kuwekeza Tanzania itakuwa ni second home yake. Yani Tanzania itakuwa ni second home ya Rick Ross, ukiachilia mbali na Marekani ambako tunaona ndiko ambako makazi yake yalipo, lakini kusema kwamba Tanzania ni second home yake inamaanisha kabisa kwamba Tanzania kwamba kutakuwepo na pengine uwekezaji mkubwa sana. Sasa yeye mwenyewe ameweza kuposti album ya Rick Ross inaenda kwa jina la Little Havana. Ya Rick Ross ni albamu mpya ambapo tunaona ni nyimbo ya Little Havana featuring Will Fallock and the Dream, au sio? Ni bonge moja la ngoma, na tunaona pale chini akaandika these niggas wanna gossip, we just want one time dollars, the way is always up, rich forever, daddy debut hit only, au sio? Yani daddy anamuitaga Rich Forever au Rick Ross daddy, na kusema kwamba waga anatoaga hits tu, au sio? Anatoaga hit always, au sio? Kwa hiyo kwa wale ambao hawamfahamu Rick Ross, Rick Ross ni msanii ambaye amefanya hit song nyingi sana, na tunaona katika hit song ambazo amezitoa Rick Ross ni hit song kibao ambazo zimeweza kumpa heshima sana katika kiwanda cha muziki, na tunaona ni hit song ambazo zimeweza kumpa heshima sana Rick Ross. Kwa mfano tunaona ni jinsi ambavyo Rick Ross ameweza kufanya kazi na wasanii wakubwa akiwemo mtu mzima Lil Wayne, Jay-Z, watu wengine kibao ameweza kufanya nao kazi, au sio? Lakini tunaona the way ambavyo wameweza kufanya chemistry kubwa sana huko Marekani. Rick Ross pamoja na wasanii wengine wameweza kumpa jina sana duniani, na tunaona kuna wakati ameweza kuonyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana, au sio, ndani na nje ya mipaka ya dunia. Sasa unaambiwa kwamba Hamisa Mobetto ni kwamba sasa hivi atakuwa ni baby mama mpya wa Rick Ross. Unaambiwa kwamba Rick Ross bwana pamoja na Hamisa Mobetto ni mtu na mkewe. Tunaona baada ya hiyo caption tamu kwelikweli kuiandika Hamisa Mobetto, tunaona Rick Ross akasema she a queen, au sio, she is a queen, na kuweka pale crown ya uqueen, manake akasema kwamba mnayemuona alisema hapo ni queen, au sio? Sasa akasema Rick Ross, but you ain't a king, huwezi kuwa king. Mwingine anasema kwamba oh this beautiful, yes. Mwingine anasema kwamba no doubt anymore our in-law 255. Mwingine akasema kwamba African beauty, Hamisa ni African beauty, she is amazing, you are lucky to have her, kwamba Hamisa Mobetto she is so amazing, au sio? Na una bahati kumpata, au sio? Una bahati kumpata. Mwingine akaja akasema hapa kutoa maoni yake na kusema oh Lord, Mwingine anasema kwamba oya madevu kausha basi, kwani lazima ureply mzee mwenyewe kibongobongo, yeye ni legend kama 20% tu. Aya, mwingine anasema kwamba sema nini shemeji, tunatafuta faili lako ili tuliweke hadharani. Yaani wanatafuta faili la Rick Ross ili waweze kuweka mambo yake hadharani, au sio? Mwingine akasema kwamba unatuchukuliaje mzee wangu? Rick Ross unatuchukuliaje mzee wangu, au sio? Anatuchukulia hivi kama maboya au vipi? Aya, mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto you deserve it. Mwingine anasema Hamisa Mobetto aki mapenzi umeyashinda. Mwingine shemeji tunaomba usitufokee. Rick Ross let me go support for treating our East African girl like a queen. We love you Hamisa Mobetto from Kenya. Kwamba hata kule Kenya nao pia wanasema kwamba Rick Ross inabidi amtreat well Hamisa Mobetto. Mwingine akasema representing East Africa Hamisa Mobetto. Mwingine anasema come Tanzania Rick Ross, yani wewe da vitu vingine bwana nashinda hata kusema. Mwingine anasema mi nafurahi tu na usio, yani anafurahi tu kuona wawili hawa wakiwa katika huba zito, au sio? Bado Diamond kutuletea Rihanna, nyie appointment yenu itakuwa mlima Kilimanjaro. Mwingine anasema kwamba we know you are chasing the bag, kwamba tunajua Hamisa Mobetto target yake ni pesa. Yani target yake ni pesa tu, hamna kingine. Yani yote mnayaona kuwa na Rick Ross kwenda wapi kwenda wapi, lakini yeye anachoangalia tu ni money, money first, au sio? The rest itajulikana hapo mbele, au vipi? Kwamba yeye anachoangalia kwanza ni pochi, pesa, mpunga upo. Kama haupo basi anakuwa matu taratibu. Tunaona hata Fred ameweza kuitwa mjomba fulani amazing, kwamba Fred amekubali jina la kuitwa mjomba. Da, I say ilikuwa so embarrassing kwamba da Fred Vunjabei tunajua kabisa ni tajiri kijana. Wengi wanamuona kama role model wao, alafu then unamuita ni mjomba fulani amazing. Kwa kweli iliweza kusikitisha, lakini imeweza kuchekesha watu wengi sana, au sio? Mwingine akasema kwamba Hamisa kuishiwa hela kwa sasa, sahau, she is on top, deals zote mjini zake, ndio maana mmeambiwa you niggas wanna gossip but all they want is dollars. Hilo ni dongo lenu, mwambie endeleeni kubiombea wenzenu wanapiga hela. Manake anachokizungumzia Hamisa Mobetto kwamba wao wanaleta umbea, lakini chochote kile kitu wanachokitaka ni dollars, au sio? Ni pesa na hakuna cha zaidi ya hapo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ameweza kurushia dongo, au sio? Wale wabaya ambao wananyemelea au pia kujaribu kuzungumzia kuhusiana na mapenzi yake pamoja na Rick Ross, lakini yeye hajasema, lakini tunaona kabisa sasa hivi ni kwamba mambo yamezidi kuwa ya moto kabisa, na pia kapo imezidi kubamba, town jiji zima limezizima, na watu wote wamekaa kimya. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.